Sema sema sema, wapendwa, hamjambo, mnaendeleaje? Siria yetu ya kwenye gari inaendelea. Ona ninavyopenda bluu, mnasemaje na bluu yangu? Bluu ndo saizi naona wakati wake, kwa sababu niko nimeziweka tu bluu ndani, hazivaliki. Kajua kanaanza, baridi inapungua. Kwa hiyo ni kipindi cha kutoa nguo ambazo zimekaa hazijatumika mwaka mzima au hata miaka miwili. Mnaendeleaje? Habari zenu? Asanteni sana kwa kunifuatilia na asanteni kwa kucomment. Kama kawaida, mimi ni Celina, naendelea na siria yangu kwenye gari. Angalia jua linavyowaka. Saizi ni saa 10, saa 10 kasorobo. Jua bado ni kali, siku hizi linazama jua karibu saa 2, saa 3 huko ndo tuna jua linapotea. Itafikia kipindi litapotea saa 4, saa 5. Alright, sasa leo nilikuwa nataka kuongelea kuhusu technology, kuhusu wazazi ambao wanawaachia watoto wao simu, wanafanya simu kama ndo dada wa kazi, kama house girl. Wengi wao mmeacha kukaa nao watoto, mnawaacha watoto wanacheza, wanakuwa addicted. Kipindi changu hiki nilikiandaa tu siku nyingi, lakini nikuja sijarekodi, lakini jana nimepata kabisa hata data zinazoonyesha kwamba saizi Chinese wameamua kufanya kampeni ya kuonyesha jinsi gani watoto wamekuwa addicted na simu kiasi kwamba hata hawafanyi tena masomo, hawachukulii masomo serious. Hiyo kampeni inaendelea ku raise awareness kwamba technology imekuwa too much, watoto hawasomi, watoto hawana kitu kingine, hawali, hawafanyi kitu chochote, muda wote wako kwenye simu. Kwa hiyo nilivyoona lile tangazo nikasema yes, hili tangazo linaendana na topic ambayo nilikuwa nataka kuiongea. Kwa hiyo topic ambayo naiongea ni kuhusu nyinyi wazazi, wazazi wenzangu ambao mnaacha watoto wanachezea sana iPad na simu. Nakumbuka nilikuwa Bongo siku moja, nilipanda sijui ni basi gani lile, anyway, alikuwa na watu wengi. Mwanamke ameacha mtoto wake amekaa kwenye siti, mtoto anacheza, anachezea simu, yani hana habari. Pembeni kuna mzee kasimama, maskini ule mzee alikuwa anataka akae pale kwenye kiti, lakini hawezi kukaa. Mama kamwacha mtoto wake anachezea simu, yani mama anaona ufahari kwamba mtoto anachezea simu. Unaona, yani niliona sio kitu kizuri kusema ile ukweli, kwa sababu watoto wanakuwa addicted na hivi vitu, alafu mwisho wa yote unashindwa kuwatoa. Na kitu ambacho kimesababisha pia niongee hii ku raise awareness ni kwa sababu mwaka ilikuwa ni mwaka nadhani 19 ule kama sijakosea vizuri, watoto 139 walijiua. Hawa walikuwa ni matineja na kuanzia watoto wa miaka 11 watoto walikuwa na mchezo wao wanacheza kwenye internet. Ule mchezo, kuna mtu sasa alikuwa behind hii kitu, anawa encourage watu kujiua, watoto kujiua, na unatakiwa ujiue huku una stream live. Kwa hiyo victim wa kwanza alikuwa ni msichana kutoka Russia wa miaka 16, kazaliwa peke yake maskini. Yule alikuwa kwenye hilo group, amekwenda kwenye kituo cha treni, kwenye njia ya treni, akastream live na ile kuwaaga wenzie na nini na nini. Baadaye treni likaja likammaliza. Kwa hiyo huyo ndo alikuwa victim wa kwanza. Yote baada ya pale, mtoto mwingine wa miaka 11 msichana na yeye akaja kujiua, mwingine akajiua. Kwa hiyo unatakiwa ujiue na utume, yani kabla hujajiua Inatakiwa utume vitu ambavyo unavifanya mpaka dakika ya mwisho ambayo sasa unaenda kujiua, unavistream, unaviweka kwenye hiyo web ambayo walikuwa wanaweka. Kwa hiyo ilianzia Russia, watoto walijiua wengi, ika trendi huku Western kote, watoto wengi walijiua, watoto walijiua, watoto 139. Baadaye wanakuja wakasema haiwezekani, lazima tuchunguze hiki kitu. Wamekuja kuchunguza, wamemkuta aliye behind hii kitu ni kavulana. Kale kavulana kalianza kuencourage watoto kuanzia kakiwa na miaka 21. Mpaka anakuja kukamatwa alikuwa na miaka 25, sijui 26. Amesha encourage watoto wengi kujiua, yeye anaona raha. Na wanajiua kutokana na mchezo. Kuna michezo ambayo watoto wanacheza kwenye ma internet. Ile joto, nasikia joto. Hebu nione kama naweza nikafungua kioo ya. Kioo nimefungua. Eti jamani, huku nako kweli zamani ilikuwa hata kufungua gari huwezi kwa baridi ilivyokuwa. Anyway, kwa hiyo yule kijana ndo akaja kukamatwa na ikawa awareness kila kona, watoto na wazazi wawe makini na hizi website na hii michezo ambayo watoto wanacheza, kwa sababu wale watoto wakaja kugundua kwamba yani wazazi wanaenda kulala, mtoto bado yuko anachezea simu, anawasiliana na nani, hakuna mtu anajua. Amevaa ma headphone yake, anafuata command ambayo inatolewa na watu kwenye hizo website. Kwa hiyo ilikuwa inaitwa Blue Whale, Blue Papa, blue nini nyangumi, sijui whale, sijui ni nyangumi, sijui ni papa, mtajua wenye mtakavyo comment hapo chini. Lakini hiyo ndo iliyotokea. Ndo maana ninaona niongelee hii awareness kwamba jamani, msiache watoto wakawa addicted, kwa sababu unavyomwachia anachezea simu, we mwenyewe unafikiria labda eti unampa, unampenda au unampa ili kumfanya kwamba ile simu iwe ni house girl. Hapana, mnaumiza watoto. Comment, subscribe na kushare. Kwa hiyo muwe makini sana na muangalie sana watoto, michezo ambayo wanakuwa wanaicheza ni michezo gani, kwa sababu michezo hii mingi ni watu wanataka kufanya vile vitendo ambavyo vinafanyika kwenye michezo. Kwa hiyo sio tu kuwa ni michezo, bali ni vitu ambavyo vinatendeka kikweli. Hiyo ndo mada yangu ya leo. Na kitu kingine ambacho kina ya, bado sija, hapana, sijamaliza, msiondoke. Kitu kingine kinasababisha pia kadiri wanavyokuwa hawaji socialize, hawachezi na wenzao, kwa hiyo watoto wengi wanakuwa lonely, na rate mauaji, kujiua, suicide iko kubwa sana kwenye hizi western countries, na Japani ndo ikiwa inaongoza. Kwa hiyo rudini kwenye ile michezo yetu ya zamani ambayo wenzenu tulikuwa tunacheza. Mnajua tulikuwa tunacheza nini? Mimi nikiwaambia michezo tuliokuwa tunacheza mtacheka mpaka mzimie. Tulikuwa tunaita kuseleleka. Tunaenda kuseleleka. Tunachukua migomba ya ndizi. Haki ya Mungu. Lakini msimuone Madenge ana toa picha zake kule. Tulikuwa tunakata mgomba wa ndizi, unachukua ule mgomba, tunaenda sehemu ambayo ina mwinuko, mteremko, unamwagia maji pale, halafu unakaa kwenye ule mgomba wa ndizi, unaanza unaseleleka. Yaani tulikuwa tunafanya vitu vya hatari. Kama mama angejua au baba, sijui tungechapwa vipi. Sijui tungechapwa vipi. Tulikuwa tunachapwa lakini hatusikii. Tunaenda tunaseleleka. Seleleka, unaseleleka mpaka chupi zote, matako yote nje. Ndio michezo ambayo tulikuwa tunaifanya. Hakuna .com, hakuna chochote. Tunaenda tunaseleleka, tunacheza nje. Kwa hiyo tokeni nje mkacheze. Kuna michezo mnaweza mkachukua magunia mkakimbia magunia. Rudisheni ile michezo ya zamani jamani.
Ili muweze kuwa na social life, muweze kutoka nje, watoto wacheze. Watoto mmewaweka kwenye matuition, tuition, tuition, hawana kitu kingine zaidi ya tuition. Mnawa overwork, mnawa overload, acheni watoto wawe watoto, acheni watoto wawe watoto, lakini watoeni kwenye hizi teknoloji hizi michezo, wapelekeni nje wakacheze. Haya, mniulize hapo nilikuwa tunafanya nini. Siku nitakuja kuwahadisia tulivyokuwa tunacheza wenyewe maisha yetu. Yani, I miss those days. Oh my goodness, I miss those days. Tumecheza sana nje, hata kusuka nywele mimi najisuka mwenyewe. Kusuka nywele mimi nilijifunza nje. Tunaenda kwenye majani, tunacheza, tunasuka nywele mle, tunasuka yale majani, tunachukua hiyo hiyo migomba ya ndizi ndo midoli yetu, tunasuka nywele, tumejifunza. Kwa hiyo tumefanya vitu vingi ambavyo yani leo nikivikumbuka natamani hata nitengeneze movie, natamani nitengeneze movie ili kuweka kumbukumbu, yani kama unaweza ukarudisha, lakini how misitu yote inakatwa, majani hakuna, mbegu ndo hizo za kina GMO inamaliza kila kitu, uoto wa asili wote umepotea. Kwa hiyo jaribuni, mjaribu, mfanye, watoeni watoto wenu wakacheze. Kwa nini msianzishe hata mipira ya vindimu? Inatosha pia kuwatoa watoto kucheza nje. Kwa hiyo hiyo ni kwamba nilikuwa na raise awareness kwamba mambo ya kuacha watoto na simu zinawabembeleza, zinawafanya kuwa ma house girl, yaacheni, zina athari zake. Athari zake ni kwamba watoto wanaweza wakaingia kwenye michezo mibaya, wakawa encouraged, wakajiua. Wengi walijiua, kwa sababu naongea hii ni kweli imetokea, watoto 139 walijiua na wanaendelea kujiua kutokana na loneliness watoto, na watoto wengi wanapata mental health, mental issue, mental problem kwa sababu wako lonely. Kwa hiyo unaweza kuprevent, unaweza ukaprevent kama utaamua kupeleka watoto wako wawe socialized. Msijifanye eti ni maisha ya wazungu. Wazungu huku wako lonely sana. Western yote inatafuta watoto. Saizi wamejaa wazee watupu, hakuna vijana, hakuna watoto. Kwa hiyo kuweni makini, mtekea jamani, I love you all. Niko kwenye gari na siria yangu ya kwenye gari, tuonane tena. Nawatakia Pasaka njema, lakini nadhani Pasaka niko na free Jumamosi ya Pasaka naweza nikatuma live. Kwa hiyo naomba mcomment mnataka nini tuongelee kwenye hiyo live yangu, na kwa wale ambao hamtanisikiliza basi nawatakieni Pasaka njema. Mungu awabariki wote, mtekea, pendaneni, mpende watoto wenu. Bye for now.